Katika hadithi nyingine Bwana Mtume amesema Hasani na Huseini ni viongozi wawili, wawe watasimamishwa au hawakusimamishwa. Bado Uislamu unatambua ndio viongozi wateuliwa hao, ndio viongozi walioteuliwa na Bwana Mtume. Hasan na Hussein ni viongozi wawili. Hivi wewe kweli jiulize, hivi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe anakufufua siku ya Kiyama akwambia taja viongozi wako katika Uislamu. Kweli hapo yuko Muawiya, yuko na Ali, kweli utamtaja Muawiya? Wote hao Muislamu wa kawaida na akili yake ya kawaida, huyo huyo ambaye yudafi an Muawiya ahyana, wakati mwingine anamtetea Muawiya, huyo huyo yudafi an Yazid, anamtetea Yazid wakati mwingine, anasema Yazid alitoka kaamua kupambana, ambaye atakayeshinda ndo mshindi. Yaani mambo kama mechi vile. Yaani dini ya Kiislamu inafanya kama mechi vile. Yaani kwamba Imam Hussein alitoka kirahisi tu, mjukuu wa Bwana Mtume katoka kirahisi tu, kwa ufinyo wa mtizamo. Lakini wakisoma watambua, ah, kumbe kutoka kwake kulitabiriwa ni Bwana Mtume, kumbe kumejaa katika vitabu. Kwa nini Bwana Mtume ahuzunike kuuawa kwake? Na hapa nadhani mahutaba atakuja kuzungumza zaidi huko mbele, kwa nini Bwana Mtume ajue kuuawa kwa al-Imamu al-Hussein kabla hakujatokea. Pana mwingiliano gani hapa baina ya Mtume na baina ya Hussein? Na kisha kwa nini Bwana Mtume aseme mimi natokana na Hussein na Hussein atokana na mimi? Kwa nini asiseme mimi natokana na Ali? Kwa nini asiseme mimi natokana na Hassan? Kwa nini asiseme mimi natokana na Jawad? Kwa nini asiseme mimi natokana na imamu yoyote katika maimamu 12? Kwa nini aseme tu mimi natokana na Hussein na Hussein atokana na mimi? Hai, hizi zote ni darsa. Huwezi kuzielewa tu kwa kilaini. Huwezi kuzielewa wewe tu kwa kukaa dakika moja, kwa kukaa dakika mbili. Ni darsa, ni mafunzo, ni knowledge. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatakiwa kama alivyozungumza shekhe mmoja hapa akitoa kwamba tutambue hizi ni darsa. Penye haja ya kunoti noti, swali uliza. Mashekhe wako katika darsa, uliza swali la